Ni stima. Two term ni bei ya fertilizer ishuke. Hiyo ndio two term. Na two term ni kusimama na wanabiashara na mama mboga na bodaboda saa hii wakati hakuna kampeni. Nimeona wengine wameanza kukemea ile shirika ya IEBC, Tume ya Uchaguzi na Mipaka. Mimi nashukuru ile mambo ya mahakama ilikuwa imezuia kuwe na tume ya uchaguzi, sasa imetoka. Mahakama ikasema tuendelee, na jaji mkuu ameapisha makamishna wapya wa tume yetu huru ya uchaguzi na mipaka. Tunawasihi wafanye kazi yao ya kikatiba. Sisi watu ya Kenya Kwanza hatuhitaji mapendeleo ya mtu yoyote. Wafanye haki. Ile IEBC ni referee. Kazi yako wewe IEBC ni kuhesabu kura na kutangaza. Na kama kuna mtu ako na maoni tofauti na vile umesema, anaenda mahakamani. Na mahakama ikisema vile itaamua, kesi inakwisha, ule amekosa anangojea mwaka ingine kusimama. Kwa hivyo sisi, niliona watu wengine wakisema sijui kamati ya uchaguzi ni kamati ya Rais Ruto. Hii ni kamati ya uchaguzi ya taifa la Kenya na ni tume huru, haiingiliwi na mtu yoyote. Kikatiba wamelindwa, wafanye kazi yao ya kusaidia nchi ya Kenya kuwa na uchaguzi ambao ni wa uhuru na haki na uchaguzi ambao ni sahihi. Naona wengine wameanza kuwapiga wale makamishna. Ukiona mchezaji anashambulia referee, huyo mchezaji hajui kusakata boli. They have sensed defeat, now they are trying to attack the referee. Referee hapigi kura. Si kura itapigwa na nyinyi? Kazi ya referee ni kuhesabu. Na hata hesabu peke yake, agent wako wewe candidate, agent wako watahesabu na IEBC hapo. Na kama hutosheki, kuna pia mahakama. So please stop attacking our independent institutions. Sisi tunajaribu kujizuia. Tunaheshimu mahakama, tunaheshimu tume ya uchaguzi na vitengo vyote ambao ni vitengo huru. Na hakuna shortcut. Ule anataka kuwa MCA, MP, women rep, governor, senator, president, lazima angojee siku ya uchaguzi. Hakuna shortcut hapa katikati. Iko njia ya mkato? Iko njia ya mkato? Kwa hivyo sisi, we have no problem with IEBC. We wish them well. We ask them to stick to the constitution and the law, and we are not expecting any favor because they don't even have the mandate. They don't have the constitutional power to favor anybody. If they do that, they will be breaking the constitution. Na tuko tayari siku hiyo ikifika tutanyorosha watu asubuhi na mapema. So wakati nilikuwa nakuja hapa, nilipigia rais simu, nikamwambia nakuja hapa East.